Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Niko mbele yenu, nimekuja kuwaletea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako mke wa marehemu na watoto wa marehemu, lakini pia mama mzazi, ndugu, wana Muhambwe wote, baraza la madiwani ambao mmekuwa mkitaka kuanza kufanya kazi naye, wana Kibondo, wana Kigoma, wote mnapewa salamu za pole na viongozi wetu wa kitaifa. Nami pia kupitia nafasi hiyo hiyo ya kutumwa kuja hapa kutoa salamu za pole, nami natoa pole nyingi sana kwako shemeji yetu, mke wa marehemu na watoto, mama mzazi na ndugu na jamaa, na wana Muhambwe, wana Kibondo, wana Kigoma wote, lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu injinia ambaye leo ametutangulia mbele za haki alikuwa pia mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waombolezaji, leo sio siku mzuri sana ya kusema maneno mengi kwa sababu ya huzuni kubwa tulionayo. Marehemu Injinia Nditiye amekuwa mtumishi kwa umma kwa miaka kadhaa, na baadaye alikuwa mtumishi wetu wananchi wa Muhambwe kwa nafasi ya ubunge. Lakini hakuishia hapo tu. Serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mtumishi mzuri sana kwa nafasi ya naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, yeye akihudumu kwenye nafasi ya mawasiliano. Katika kipindi chake chote cha uongozi ndani ya serikali amefanya kazi nzuri sana kwenye taifa hili, amewatumikia Watanzania kote, lakini pia utumishi wake uliwezesha serikali kufanya vizuri sana, na ndio kwa sababu leo Mheshimiwa Rais akanituma, nenda katuwakilishe na useme hayo machache tu yanayothibitisha namna ambavyo Mheshimiwa Injinia Nditiye alivyotoa mchango wake katika kuifanya serikali yetu kufanya vizuri.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa